Maana maisha ya ndoa yanachanganya sana. Na Yesu namjua vizuri bazangu. Bazangu sasa hivi amebadilika sana. Amekuwa ni mtu wa kunywa pombe. Yaani simuelewi hata kidogo sasa hivi. Yeye anajua yote, kayataka wewe. Unajua kuna kipindi mtu anakupenda na kukusamini, ila yeye unamuona kama mpuzi, yani kama fala fulani. Ushaelewa? Kwa hiyo napenda kushauri sana rafiki yangu, usije ukaja kuingia kwenye hivyo vitu, maana namuona baba zangu anavyoteseka.
Mimi maswala hayo ndio maana kwa siyataki. Yaani watu wanatuogopesha mno.
Ah, Gazi vipi?
Ah, safi.
Kijusa vipi?
Safi.
Patrick inakuwaje?
Fresh.
Naona mmetulia wazee.
Tupo.
Huko tunapiga piga story.
Wakati tunashukuru moja mbili tatu hapa.
Mazanda.
Ah, niambie ndugu yangu.
Eh? Naona mzee kazi chafu upo.
Nipo. Ndio wapi ndugu yangu?
Ah, bwana ndugu yangu leo ulivyokuja maana hao jamaa umenitenga kabisa yani.
Tupo na mkundi yetu.
Ah, nini?
Mkundi.
Ah, mkundi. Nikajua labda umetoa neno boko hapo. Nikajua umetoa boko. Nikajua labda umefika mbali, nikajua labda umetaja na nini wewe. Bwana ndugu yangu ulivyokuja maana yake da. Jamaa amenisusa unapiga stori peke yao. Alafu stori zenyewe sasa ni mbaya mbaya za mapenzi mapenzi. Hai mapenzi wapi na wapi? Kama mtu katendwa, sijui kafanyaje kanya pombe, yeye mwenyewe ndio maisha yake. Sasa wewe inakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Hata kama kaka yako, jishike wewe mwanaume. Sasa si bora yeye sasa. Haya, ndugu yetu Mazanda. Tumuulize dada yake. Si bora huyo sasa anakunywa pombe, dada yake Mazanda. Kwa masikio yangu nimesikia. Na kwa macho yangu haya, yale unaniambia nimemuona dada yake huyu.
Gazi.
Jina langu kama vipi, piga picha.
Nini kwa nini? Mbona siwaelewi vizuri ndugu zangu? Hebu kwa nini dada yangu mama sana mbona kafanya nini?
Alichofanya dada yako sio poa. Haiwezekani mtoto mzuri kama yule pale akaenda nanihi, akaenda wapi vichakani. Kuna magesti, majumba ya wageni sasa hivi kuna watu wanajiwekeza. Nyinyi mnahujumu uchumi, mnahujumu uchumi, subiri nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza nikwambie Gazi.
Nyinyi mnahujumu uchumi mpaka na nani, mnahujumu uchumi. Mnapunguza pato la taifa. Wewe kwenye mapoli vipi? 1000, 2000, 3000, sijui 5000, 10,000. Wewe vipi ndugu yangu wewe? Hii kabisa mtu anaenda porini. Pia. Wewe vipi bwana wewe? Sasa usipoweza kumtunza dada yako, usipoweza kumwambia maneno mazuri dada yako, kumjenga kiakili na kisaikolojia, ipo siku wewe mwenyewe watu watachukua mafuta, watakupatia pesa. Hata mimi mwenyewe pia nikipata pesa nakupatia. Shida yako si pesa, nyie si mna ziki, mna njaa. Basi mimi nitakupatia pesa, alafu nitakuchukulia futa ama mate. Wa.
Sikiliza nikwambie, mimi naona sasa unanifuatilia. Mara ya kwanza kwenye pesa yangu, ya pili sasa unanifuatilia kwenye familia yangu. Janet hata kama kaliwa kwenye vichaka, kwenye mapori, ni yeye. Sikapewa pesa. Kwani kaenda bure? Sawa, tumekula pesa. Imetusaidia kwenye matatizo yetu. Yeye. Au unataka uende ukaliwe wewe kwenye mapori?
Mimi wewe Mazanda, wewe jiheshimu wewe.
Yeye, wewe ndio.
Mazanda jiheshimu, mimi niliwe. Mimi. Wewe koma, wewe koma, Mazanda koma.
Ndio, maski mbele mbele unaifuatilia familia yangu. Ungeliwa wewe sasa.
Nyinyi ndio wenye tabia hiyo. Haiwezekani dada yako mzuri, mtoto mzuri kama pale, mtoto kipotabo, mtoto na rangi mzuri, mtoto yani kaenda shule. Mwisho wa siku unaenda kwenye mapori, watu wanaenda kumzibua choo. Wewe vipi bwana wewe, jishikilie bwana wewe. Jione. Mtu ataliwa. Utaliwa hata mwenyewe pia utaliwa. Wewe mpuuzi nini? Haya, kaeni na nyinyi na. Yaani wanaume wazima mnashindwa kumwambia jamaa yenu bwana wewe. Anachofanya sister sio vizuri. Anatuzalilisha sisi wanaume. Sisi yule dada yetu. Na mimi nakupenda na kukubali mwanangu damu, ila sio vizuri baba. Sasa utaliwa wewe. Mimi pia nikipata hela 15,000 nitakuja nitakupatia, nitakupaka mafuta, nikupige mate. Babu. Yeah.
Pole sana ndugu yetu.
Nashukuru. Hata mimi pia naamini hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Najua hizi ni changamoto tu za maisha ambazo mimi napitia. Kusemwa, watu kunidhihaki, kunizungumzia mimi kila sehemu. Najua ipo siku yataisha tu.
Pole ndugu yetu.
Naona washaniharibia siku tayari. Huyu kashaniharibia siku. Acha mimi niondoke zangu. Nilikuwa nimekuja hapa nipige story na nyinyi, lakini naona sasa acha nikatulize tu akili.
Yananielemea, Yani kama inataka ndondokea. Siku zinavyosogea na usoni mafanikio yanapotea. Ama ninakosa gani kwa Mungu au kwake sina langu fungu? Oh, aya. Oh, aya. Au ndo niseme sawa, riziki imeandikwa kupata na kukosa. Ninachopagawa wenzangu wanapata, ninakosa. Naambulia mateso kwa ndugu, manyanyaso. Hadi anafanya najuta kuzaliwa, tele namkosea yeye, mpaka dunia naiona ya uchungu. Kipi namkosea yeye? Ananionea. Ananionea mimi, oh, ananionea. Ananionea mimi, oh. Fukuto, fukuto, oh, oh. Ayo matendo yako mimi yananiumiza, yananiumiza sana, na maneno yako yananiliza. Oh, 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 oh. Haya ndo mapenzi, kipendana ndio mwake. Kuna wengine hawayawezi, yanawatesa vibaya. Kama yangekuwa ni wimbo ya kwetu yangeshapata tuzo, maana sioni aliye kama wewe, wewe. Acha niseme nakupenda, nakupenda, oh, nakupenda, nakupenda wewe. Niseme nakupenda, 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 oh, nakupenda wewe, jo nakupenda wewe.
Nimekuelewa Mazanda. Janet mimi namjua, ingali bado mdogo kabisa. Leo Janet ambia anaenda kwenye mapoli, anaenda anapokea shilingi 15,000 10,000. Kweli Janet? Sasa mimi nitakaa naye chini na kumueleza Janet. Naamini kila kitu kitaenda sawa. Na Janet msikifu, kila ninavyomueleza kitu ananisikia. Na mimi kuna vitu vyake vingi sana huwa ananieleza Janet. Kila kitu kitaenda sawa.
Ila kama kaka inaniuma sana. Nashindwa kukaa hata mtaani na marafiki zangu kupiga nao story kwa hii hatua alofikia Janet. Yaani kila sehemu unapopita story ni hiyo tu, Janet, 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 Janet. Nikiwa kama kaka inaniuma. Na ndio maana nimekuja kupata ufumbuzi kwako, wewe ni mkubwa. Najua una uwezo wa kutusaidia. Hakika tumefedheheka kama familia. Sijui wapi sura yangu mimi nitaiweka kaka. Naomba ukae naye, uzungumze naye. Najua nitapata jibu lilokuwa sahihi juu ya hiki kinachoendelea. Anafedheshwa hata kwenye mapori. Janet, mbona hata mimi napambana kumpambania dada yangu, sijafikia hatua kama hii.
Nikutoe shaka Mazanda. Mimi wakati nilikuwa kijana nilikuwa napenda kukaa na wazee kupatapata kidogo ushauri. Mmoja wapo baba yenu nyinyi alikuwa rafiki yangu ni mkubwa sana kwenye mazungumzo. Sasa mimi Janet nitakaa naye na kila kitu kitaenda sawa. Toa shaka kwa hilo.
Sawa. Ila tunaomba nikuage maana muda umekwenda sana. Wakati nakuja huku Janet pia na alikuwa anatoka. Anaenda kuchuma mboga. Hivyo basi dada hana mtu kukaa naye pale nyumbani. Acha nirejee niende nikakae na dada.
Sawa, msalimie dada pamoja na Janet.
Asante sana.
Mpenzi wangu Rich, mimi nakupenda sana. Niambie kitu gani unahitaji ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, chochote kile mimi nitakupatia. Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Wow. Nami nakupenda pia. Tena nakupenda sana tu. Nakupenda mno. Sijui hata nikwambie.
Rich, huyu mwanamke ni nani?
Oh. Sidhani kama kuna haja sana ya kujielezea kwa sababu wewe ni mtu mzima, unajionea. Kwa hiyo huyu ndio yule mwanamke ninayempenda sana kuzidi chochote kile. Yaani kifupi, huyu ndiye aliyekusanya rasilimali zako zote zile ulizokuwa unazikosa kutoka kwangu na kuzifungia ndani.
Rich, kwa nini unanifanyia hivi? Kwani mimi kosa langu ni nini? Kwa hiyo ulikuwa unanifanyia yale yote kwa sababu ya huyu mwanamke?
Kwani wewe unamuonaje? Eh? Hebu muangalie vizuri. Alafu hapa barabarani utajaibisha ufanani naye kwa chochote huyu.
Na wewe mwanamke, haya ninayoyapitia mimi, na wewe ipo siku utakuja uyapitie.
Hey, wewe utaniumizia. Dunia duara na sisi ndo tunaizunguka. We vipi? Yeah.
Mwache ende zake, hana jipya.
Dada, amka unywe chai dada yangu. Maana kila ninachokupa unakikataa. Kunywa chai basi utuge na sisi moyo wadogo zako ndugu yangu.
Janet mdogo wangu, najua
Najua unapambana kwa ajili yangu. Najua unatamani kuniona nimeinuka hapa. Lakini mimi naiona nuru. Naiona nuru moyoni mwangu. Itakuwa sawa. Itakuwa sawa Janet.
Dada, unaongea. Unaongea dadangu.
Najua jinsi gani mnahangaika. Yuko wapi Mazanda?
Kaka, mwita dadangu. Mazanda! Kaka Mazanda!
Wadogo zangu, nawapenda na naona jinsi gani mnapambana kwa ajili yangu. Nawaahidi nitakuwa sawa. Silie, sawa? Huu si wakati wa kulia.
Papa Michael, nilikuwa nawaza nakukuta sikukuti.
Ipo. Karibu. Rich. Vipi? Mbona kama unashangaa?
Sabrina,
Rich. Wewe unamjua Sabrina? Unamjua wewe?
Huyu ni Rich.
uliniahidi mambo mangapi? Na kwa nini mwisho wetu uwe hivi? Alafu mbona mimi nilikupenda sana? Wewe ndio uliosababisha mimi kugombana na hata hao unaowataja. Wote walionipenda mimi niliwapiga X kwa ajili yako. Kwa nini unitende hivi?
Rich, hukunipenda. Ungekuwa kunipenda ungempenda yule mke wako ambaye umetoka naye mbali, mwanamke aliyekupambania, mwanamke anayelia machozi kwa ajili yako. Lakini wewe unachoendekeza ni tamaa. Umeelewa? Mimi Michael ni mpenzi wangu kama unavyotuona.
Unataka kuniambia safari yetu ya upendo ndio inaishia hapa? Umeachana na mimi, hatimaye unakuja kutembea na rafiki yangu.
Rafiki yako huyu ndio ninayempenda mimi, ndio kipenzi cha moyo wangu. Lichi, mimi sikupendi. Wewe ni mwanaume mwenye tamaa sana. Kama yule mwenzangu anavyolia, najua ipo siku na mimi utaniliza. Siku ile ulimwacha mke wako pale kwa madharau sana. Sasa mimi sikuhitaji. Kingine usichojua, mimi na Michael sisi ni waathirika.
What?
Yeah.
Wasirika? Wasirika nini?
Wa virusi vya ukimwi.
Naona dunia inanielemea, yani kama inataka ndondokea. Siku zinavyosogea
Baby,
Yes, mami.
na usoni mafanikio yanapotea.
achana naye. Nilikuwa naye kipindi hicho, lakini kwa sasa mimi nakupenda wewe.
Ama ninakosa gani kwa Mungu au kwake sina langu fungu?
Ila hata mimi rafiki yangu kweli muda mrefu, lakini rafiki yangu anakuja kwangu kama hivi akiwa na shida zake, akija huwa namsaidia, alafu then akiondoka narudi.
Oh, aya. Oh, aya. Au ndo niseme sawa, riziki imeandikwa kupata na kukosa.
Nashukuru sana yaani, kwanza kwa maneno uliompa
Ninachopaga wenzangu wanapata, ninakosa.
Amezati, nadhani harudi tena, ndio maana nakupenda.
Naambulia mateso kwa ndugu, manyanyaso.
Arudi kakoma hiyo.
Oa we chula.
Mfundo, habari yako?
Sikiliza nikwambie, mimi sitaki cha salamu yako. Sawa? Si unanielewa? Yaani hapa ninachokitaka kwako wewe kutoka sasa hivi, yaani ni mapenzi yako. Ugeuze ulikotoka, twende ghetto. Sawa, unanielewa wewe?
Mfundo, haki ya Mungu, mimi wiki jana nakuletea hela yako.
Unajua mimi sitaki ngojela zako.
Kwa tena nakuletea hela yako.
Wiki ijayo nilichokiongea sirudii tena. Si unanielewa? Unachoma ndani au uendi?
Kwa tena mimi nakuletea wiki ijayo.
Oa, mimi sitaki kusikia chochote kudadadeki hapa, tunaondoka. Oa. Mimi nachotaka twende. Wewe mimi oa, ongoza njia. Unanielewa? Kinaona. Oa, unachoma uendi? Hiki ni kipindi cha mpito tu kwangu. Naomba univumilie. Ipo siku yatakuisha haya. Usiponivumilia hata nivumilia nani? Samlati. Usije ukaniacha na ukajaribu kufanya jaribio la kuniacha. Natambua wewe ni mwanamke na unahitaji stahiki zako zote mimi nikupatie. Lakini nashindwa kudhikizi hizi kwa sababu ya matatizo niliyokuwa nayo dada yangu.
Samlati, hata mimi napenda wewe uvae, napenda upendeze, napenda usuke, ung'are, umeremete huko. Watu wote wakuone kwamba ni mke wa Mazanda au ni mpenzi wa Mazanda. Lakini nashindwa kukutimizia hayo kutokana na matatizo niliyokuwa nayo. Eh? Samlati, naomba usinifanyie hivyo mke, naomba usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Naomba uvumilie hiki kipindi ambacho mimi nilichokuwa nacho. Umekula ng'ombe mzima umebakisha mkia, kwa unataka kuniacha Samlati. Eh? Naomba uniahidi basi.
Mazanda, inatosha sasa. Mimi kama mwanamke na haki zangu za msingi nazihitaji kutoka kwako. Mimi kama mwanamke nahitaji mambo mengi, lakini wewe muda wote uko bize na dada yako. Hivi kweli mimi kama mwanamke nahitaji nisuke, nahitaji nipendeze. Hebu angalia hizi nywele nilizosuka. Hivi kwa mwanamke ambaye ana mpenzi anakuwa hivi kweli? Muda wote uko bize na dada yako, muda wote haunijali mimi, haunisamini, uko bize tu na dada yako. Sasa kwa sasa hivi inatakiwa uchague kimoja kati ya mimi au huyo dada yako.
Najua Samlati, najua kwamba ni mwanamke na unahitaji upate haki zako zote, lakini ndo nishafikiwa na matatizo mimi. Naomba uyabebe. Natambua tumetoka mbali juu ya matatizo haya. Tumekula ng'ombe mzima tumebakisha mkia tu. Eh, Samlati, naomba univumilie mimi. Samlati, please nakuomba. Nakuomba univumilie. Tafadhali.
Inatakiwa uchague kitu kimoja kati ya mimi au dada yako. Kama unachagua kwa dada yako, bezi upande wa dada yako. Kama unanichagua mimi, bezi na mimi. Inatosha.
Samlati,